Hiyo sikiliza, kulingana na maono
According to the vision, PSG, I could just come here. It's easy.
ni rahisi.
I could just come here and say PSG is winning.
Ningeweza kuja tu hapa na kusema PSG anashinda.
But what is it giving you?
Yeye anakupa nini?
If I told you what we want is to give you a passion to want to see.
Kama tuliwaambia lengo letu ni kuwapa ile shauku uweze kupata kuona na wewe.
So I come to tell you what I saw,
Hii nakuja kuambia sasa nilichokiona.
not what I interpreted.
Ile nilicho sio nilichokitafsiri.
My people, if it's true God showed me something,
Watu wangu, kama ni kweli Mungu amenionyesha kitu, sihitaji huruma zako.
I don't need your mercy. Don't pity me. All right?
Usinihurumie.
God knows how he will defend me.
Amen. Mungu anajua namna gani atakavyonitetea.
Nobody can care about my reputation more than God.
Hakuna mtu anaweza akajali kuhusiana na jina langu, kuhusiana na Mungu, ukiachana na Mungu.
I don't need defense.
Sihitaji kutetewa.
But if I made a mistake and spoke what I've not shown, I was not shown,
Ila kama nilifanya kosa na nikaongea kile ambacho sijaonyeshwa au kile ambacho sijaambiwa, nitatafuta msamaha wenu.
or what I was not told, I will seek for your mercy. That's when we come to you and say, guys, I apologize.
Hapo ndipo tutakuja kwenu na kusema jamani, tafadhalini.
Why?
Kwa nini?
I know Jesus never told me this.
Najua Yesu hajawahi kuniambia hichi.
I have to defend myself now.
Inabidi nijitetee sasa.
Because I've come out to speak when he never told me.
Kwa sababu nimekuja kuongea mambo ambayo hakuniambia.
So as long as what I say is what he showed me,
Kwa hiyo mali ninachokisema na kile alichonionyesha, unaweza ukatulia tu.
you can relax. Nothing bad will happen.
Hakuna kitu kibaya kitokea.
You can just relax.
Unaweza ukatulia tu.
Hallelujah.
Amen.
That's it.
Ni hivyo tu.
That's where my confidence is.
Hapo ndipo ujasiri wangu hupo.
Okay, alishasema. Arsenal, Arsenal. Kuna mtu? Oh, ndio maana nilikuuliza. Kumbe kuna Arsenal. So we also have Arsenal.
Kwa hiyo kuna washirika wa Arsenal.
Okay, so what we are talking about, I need to talk to my people.
Na mimi nizungumze na watu wangu.
So the question is between Arsenal and PSG.
Kwa swali ni kwamba kati ya Arsenal na PSG, kulingana na maono iko wazi.
According to the vision, it's clear. This thing is French.
Hili jambo ni la Kifaransa
It's not even what they expect.
na hata sio wanachotarajia.
That is why we give them the color.
Ndio maana tuliwapa rangi,
Even the number will proceed to be not just one and then you go two.
na hata idadi itazidi, hata sio moja tu au mbili, inaenda hivyo.
It goes like that. I've settled the matter.
Basi nimeshalikamilisha jambo, ni PSG.
It's PSG. Sema PSG.
No.
When is the match? On Friday, Saturday.
Next Saturday, yes.
Next Saturday. We are watching cinema, they are playing.
Yes.
It remains like that.
Itabaki vile vile.
Blue.
Blue.
All right?
Amen.
So I mentioned the color, the name.
Kwa nikawatajia rangi.
Paris Saint what? Germain.
Paris Saint-Germain.
Do you hear?
Mmesikia jina?
What?
Ni nini?
Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
That's the name.
Hiyo ndio jina.
You've heard.
Mmeshasikia.
Eh? Wanasema shabiki wa nani wa Yanga? Ni nini? Hallelujah.
Amen.
Simba. Yeah, okay, so that's it.
Ni Amen.
Hallelujah. Clap hands for the Lord.
Pigie Bwana makofi.
Nimetaka tu niongee hivyo ili watu wasichanganyikiwe.
Going to pressure all over the pitch, go man for man. I thought he got his game plan spot on, and the players executed it. And then you have to stay focused. And it's tough on Mosquera because he was excellent.
Yeah, and I think only twice, the penalty being one of them, was when they got in behind us.
As the ball as they had, I think they had what, one shot on target in the first half, which is outstanding.
22 years, and their first appearance in a Champions League final since 2000. The trophy. A kiss from the Paris Saint-Germain captain. The biggest trophy in club football. And he walks towards his teammates, a big smile on the face of his manager. They are winners in every sense of the word. And their moment has come. And Marquinhos lifts the trophy high. Paris Saint-Germain, Champions League winners in 2026. Back-to-back Champions Leagues for this magnificent team.
Well, PSG have done it. They are back-to-back winners of the Champions League. They lift up their manager, Luis Enrique, in the air. He has changed this club. They are unrecognisable from the team that couldn't quite do it, full of egos.